Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe 5 na tarehe 6 Septemba mwaka wa 2018, ambapo wanafunzi wa darasa la saba walioko Tanzania bara katika jumla ya shule 16,845 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 960,202, ambapo kati yao wavulana wako 456,230 sawa na asilimia 47.51, na wasichana ni 503,972 sawa na asilimia 52.49. Mwaka wa 2017 watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi walikuwa ni 917,072, hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 43,130 sawa na asilimia 4.7 kwa mwaka wa 2018 ukilinganisha na mwaka wa 2017. Watahiniwa 918,653 watafanya mtihani huu kwa lugha ya Kiswahili, wakati watahiniwa 41,549 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiingereza, lugha ambayo ya Kiingereza hiyo ndio walioitumia wakati wote wa mafunzo yao. Watahiniwa wasioona katika mtihani huu tunao watahiniwa 90, wakiwemo wavulana 59 na wasichana 31. Wapo pia watahiniwa wenye uono hafifu ambao wapo jumla 846, wakiwemo wavulana 475 na wasichana 371. Katika mtihani huu jumla ya masomo matano yatatahiniwa. Masomo hayo ni Kiswahili, English language, sayansi, hisabati na maarifa ya jamii. Ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani hii yamekamilika. Hii ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi zote za mitihani, karatasi za kujibia mitihani za OMR pamoja na nyaraka mbalimbali za kimitihani. Tunavyosema sasa hivi zote zipo katika halmashauri zote nchini na kwamba zinaelekea kwenye vituo vya kufanyia mitihani. Mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Hii ni kwa sababu ni mtihani unaopima maarifa, stadi, mwelekeo wa watoto hawa walioupata katika kipindi chote cha masomo yao cha miaka 7. Aidha, matokeo ya mtihani huu ndio yanayotumika kuwachagua wanafunzi wetu kujiunga na elimu ya sekondari. Kwa msingi huo, mtihani huu ni muhimu sana kwa wanafunzi, kwa wazazi, kwa jamii na kwa taifa letu. Baraza linapenda kutumia fursa hii ya kipekee kuzitaka kamati zetu za mitihani za mikoa, halmashauri na manispaa nchini kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazohusika na uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa ipasavyo. Kamati zote zinaelekezwa kuhakikisha kwamba mazingira yote ya vituo vya mitihani yako salama, tulivu, inayowezesha watoto wetu wote kufanya mitihani hii kwa amani kabisa. Kamati zinahakikisha kwamba mazingira yote ya ufanyikaji wa mitihani hayaruhusu uwepo wa uwezekano wa aina yeyote udanganyifu kutokea. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote waliopewa dhamana hii ya kusimamia mitihani hii ya taifa kufanya wajibu wao kama walivyoelekezwa na kuhakikisha kwamba wanazingatia kwa vyovyote vile kanuni za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza halitasita kumchukulia hatua msimamizi yeyote atakayekiuka kanuni za mitihani na kujihusisha kusababisha udanganyifu kutokea.